Right kabisa na ngidazi kisimba nyika mzo kungana kupeleza. Hesa mboye kabisa. Sura ya mapenzi, sura ya mama Semeni kabisa. Naongea muda huu. Kabla tuenda mbali mwanangu, na subscribe, comment na kulike. Ukilike na kwa vyada, ukicomment na kwa vyada, na kwa jente jente na kwa gode kabisa. Okay, mzee wa cheko radhara. Wanasemaga cheka tena dazen. Nashika kwa dharau kabisa, sauti ya radha, sauti ya swaga kabisa. Yes, leo hapa jamvini ninaombea konki, umbea heavy kabisa, umbea amba una happen mitandaoni, umbea ambao wana upate sehemu yote ya hapa hapa Relax TV. Okay, msanii Whozu awasababishia matatizo makubwa msanii Benenga, Billnass na Mbosso Khan. Matatizo gani hayo? Baada ya Whozu kuwashirikisha katika kibao chake cha Timba, kibao ambacho kimetrend sana Tanzania na kimesikizwa sana sana Tanzania na kimesikizwa katika nchi tofauti tofauti, Kenya, Uganda na Afrika Mashariki, imesikiliza sana kibao hiko. Kibao hiki bwana kimeambiwa na BASATA kwamba kimevunja maadili ya Kitanzania, imeonyesha unyanyasaji wa kijinsia wa wanawake, yani kuwadharau wanawake na kuonesha wanawake hawana thamani. Hivyo basi imesababisha Whozu kuwasababishia matatizo Billnass na Mbosso Khan. Wamepigwa miezi mitatu bila ya kufanya kazi yoyote ya sanaa hapa Tanzania. Haruhusiwi nani Billnass na Mbosso Khan ndani ya miezi mitatu kufanya kazi yoyote kisanaa hapa Tanzania. Yani hawaruhusiwi tena kipindi hiki mpaka ishe miezi mitatu, yani nazungumzia mpaka mwezi wa kwanza huko ndio Billnass na Mbosso wanaweza kufanya kazi ya sanaa. Kwa sababu ya nini? Ngoma ya Whozu ya Umeyatimba ni ngoma ambayo inavyosemekana, lakini mimi naongea na nukuu, ni ngoma ambayo inaonyesha unyanyasaji wa kijinsia wa wanawake, pia inaonyesha kwamba kuwadharau wanawake, pia kutoonyesha kwamba mama zetu pia ni wanawake. Imeonyesha kwamba tunawadharau wanawake ngoma hii. Pia unaposikiliza maadili ya humu ndani, yani maneno ya humu ndani yamegusa kwamba wanawake thamani yao ni ndogo. Hivyo basi BASATA imechukua jukumu la kuiomba hii nyimbo ishushwe mara moja kuanzia Novemba 4, 2023. Na Mbosso Khan, Benenga haruhusiwi kufanya ngoma ya aina yoyote Tanzania, yani kuachia kwenye radio wala TV wala platformu yoyote ya mitandao ya kijamii hapa Tanzania. Pia haruhusiwi kufanya show ya aina yoyote hapa Tanzania na nje ya Tanzania ndani ya miezi mitatu hiyo, wala kujishughulisha shughuli yoyote ya kisanaa hapa Tanzania ndani ya miezi mitatu hiyo. Na pia wamepigwa faini ya milioni 3. Yani hapo wanabidi wagawane kati ya Whozu na nani Mbosso Khan na Billnass wagawane moja na nusu, moja na nusu, wawalipe BASATA. Yani watakao toe faini mara moja pamoja milioni 3, kwamba ni kama onyo kali ambalo wamewakosea BASATA au wameikosea Tanzania au wamewakosea wanawake wote Tanzania. Yani hii ni kama kuwaomba msamaha wanawake wote ambao wamewakosea, kuwaimba, kuwashusha thamani zao, kuwaonesha wao hawafai kwenye jamii. Si unajua ngoma ya Umeyatimba, umeyatimba kweli. Yes, mimi siongee mengi, lakini naona kwamba kama wameonewa hivi. Okay, na mimi sijakafungiwa ngamba usiongee mbaya miezi mitatu afu ikawa sio vyede, ikawa sio right kabisa, ikawa sio good good, ikawa sio vyede. Okay. Hizi milioni 3 bwana anabidi atoe Billnass na Mbosso Khan ndani ya miezi hii mitatu. Wao washazitoa hizi milioni 3 kuanzia Novemba 4. Yaani nazungumza Novemba 4. Billnass, yani kuanzia jana leo, Billnass na Mbosso Khan hawaruhusiwi sasa kufanya ngoma aina yoyote, kutoa sehemu yoyote, kuonesha kitu cha aina yoyote, hata kufanya show ya kipaimara hawaruhusiwi, hawaruhusiwi ndani ya miezi mitatu. Yani nazungumzia hapa mpaka tarehe 4, tarehe 4 mwezi wa 4, mwezi wa 3 ndo naanza na kufanya kazi za show na nini na nini na nini na nini, kutoa radio, kutoa ngoma redioni, lakini kuanzia leo yani haitakiwi tena. Yes kabisa, mimi naongea Dancing, mimi naona kwamba walegezewe kamba hivi. Au mwanangu unasemaje? Kwa sababu Kosa hili sio kosa la wao, hili kosa ni wao Whozu, wao wameshirikishwa katika ngoma, japo na wao wameingiza mashairi yao, lakini pia wameshirikishwa. Tuangalie upande wa pili, wameshirikishwa pia. Hawa ni watoto ambao wamekosea. Mtoto akinyea mkono sio mpaka ukate babu, unaomba msamaha alafu mengine anaendelea, kwa sababu hao ni wasanii wakubwa Tanzania. Pia wanaingiza mtonyo mrefu sana Tanzania tu, wanaingiza mtonyo, serikali inapata mafao kutumia wasanii hawa. Tuseme wasanii kwa sababu wanatoa ngoma leo, kesho, kesho na zinapiga show nje na ndani, bado mapato yanaingia kutumia wasanii kama hao, kina Mbosso Khan, kina Billnass, kina Whozu. Kwa hiyo niko naomba tu BASATA wasikie sauti yangu, pia wasikie sauti ya Watanzania kwamba sawa wamekosea, sawa wameonyesha kwamba maadili si sahihi, pia wameelewa. Basi kama wameelewa, waombe msamaha kwa BASATA. Pia BASATA mwalegezee kamba kama miezi 6, wape hata mwezi mmoja tu waonyo, lakini miezi mitatu ni mingi sana, inaweza kufanya game la muziki kwao likashuka. So, unajua miezi mitatu ni mingi sana, ambapo kwa biashara inakuwa umeshusha. Wewe ukifunga duka miezi mitatu, mwanangu, hata wateja wenyewe wanakimbia. Kweli kabisa. Yaani ufunge duka miezi mitatu, wateja wenyewe wanakimbia. Kwa hiyo mimi niko naomba BASATA ndugu zangu, walegezeni kamba ndugu zetu Mbosso Khan, yes Whozu, pia mlegezee kamba nani Ben Nenga Billnass. Ila Whozu naona kama ana kesi yake peke yake. Yaani nani Whozu ana kesi ya peke yake. Ila hii miezi mitatu ni amepiga Billnass na Mbosso Khan. Whozu naye amewekwa pembeni. Amewekwa pembeni, anapigwa nini yeye? Mimi nitakuja kukwambia hapa hapa channel yako pendwa kabisa ya Relax TV, channel pendwa kabisa, channel hapa watoto wazuri wanasema gadazi, mimi cheka tena, cheka cheka kwa dharau, basi mimi nacheka Yes kabisa, ndio mimi Handsome Boy bwana. Kuna mwingine Handsome Boy mweusi kama mimi? Hakuna. Okay bwana, mimi niko naombea msamaha kabisa ndugu zangu hao wawili kabisa, ni Mbosso Khan na Billnass waweze kulegezewa kamba. Si unajua sheria ni sheria, ni sheria, ni msomeni hata huku na huku. Mimi nawaomba tu BASATA mwalegezee kamba ndugu zetu, kwa sababu miezi mitatu ni mengi sana, ni maumivu kabisa. Yes kabisa. Wewe mtazamaji, msikilizaji na mtazamaji unasemaje? Je, unaombea msamaha Whozu na Billnass? Je, tuma comment yako hapo chini, sema kwamba je, ni sahihi kupigwa miezi mitatu kati ya Whozu na Billnass? Je, wameonewa? Sawa, hawajaonewa, lakini tunaomba BASATA mjue sana hawa ni vijana pia, vijana wana vishawishi tofauti tofauti, pia labda hawakujua kama hapa wanakosea, kwa sababu kujua sheria za wanawake ndugu zangu ni kipengele unahitaji usome. Kwa tusameheni sisi vijana tusijua sheria. Okay, mimi tudaza ngisibonya kama na kupeleza Handsome Boy kwa sasa matunzo sura mama semeni sura mapenzi kabisa. Mimi nasemaje, ni siku njema kabisa mwanana, siku ya mvua mvua ambayo imetaradadi kabisa huko nje. Mimi nasema ni siku njema kabisa. Mimi nakupenda wewe shabiki yangu ambao unaenda kuangalia game la Simba na Yanga leo. Kitaumana uwanjani. Siku njema, ciao.